Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako.
Ni tuko nyumbani kwa marehemu Missionary Kenneth Bwilinde, mtumishi wa Mungu huyu ambaye amefanya kazi kubwa sana katika kanisa la Tanzania Assemblies of God, kufungua makanisa maeneo mbalimbali nje ya nchi ya Tanzania, Burundi, lakini pia na Kongo. Na moja kwa moja sasa tuko na askofu wa jimbo hili la Mashariki Kusini, Victor Tawete. Tukwenda sasa kuzungumza naye atuambie kwa namna ambavyo anamfahamu mchungaji Bwilinde ambaye pia amefanya naye kazi kwa muda mrefu na hata anaondoka hapa nchini kuelekea Burundi na maeneo mengine kama Kongo, pengine anafahamu kwa undani zaidi. Na sasa tumsikilize akifafanua zaidi kuhusiana na hili, na lakini pia atazungumzia ratiba nzima ya ibada ya mazishi hadi atakapopumzishwa mtumishi wa Mungu Kenneth Bwilinde.
Asante sana. Naitwa Mchungaji Victor Tawete, ni askofu wa jimbo la Mashariki Kusini ambalo mtumishi wa Mungu Missionary Bwilinde ndiko ambako anatokea. Amekuwepo kwenye kanisa la Mbagala kwa muda mrefu, aliwahi kuchunga Malinyi na baadaye akaenda Burundi na baadaye Kongo. Kwa hiyo ni missionary wa muda mrefu ambaye amefanya kazi kubwa sana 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 ya umisheni, na sote tulipatwa na mshtuko mkubwa, japo tulijua alikuwa anaumwa kidogo, lakini tulipatwa na mshtuko mkubwa baada ya kupata msiba huu. Na hapa tuko nyumbani kwake ambako ndiko msiba upo, na nipende tu kusema kwamba mazishi yatafanyika kesho Jumamosi, tarehe 11 pale TAG Mbagala, ambapo missionary Bwilinde amelelewa pale. Wakati huo nilikuwa mshirika, wakati missionary Bwilinde akichunga kule Malinyi, nakumbuka mimi nilikuwa mshirika pale Mbagala na yeye alikuwa akichunga kule Malinyi, na baadaye akaenda Burundi wakati akiwa bado mshirika, na mpaka baadaye nimekuja mchungaji na mpaka sasa ni mchungaji. Kwa hiyo ni muda mrefu amekuwa akifanya kazi ya Mungu ya umisheni nje ya nchi. Kwa hiyo tumepatwa na mshtuko mkubwa na tukio hili, lakini tunamwachia Mungu kwa sababu yeye ndio mwamuzi wa yote. Kwa hiyo kesho ibada mazishi itafanyika pale TAG Mbagala kwenye kanisa la makamu askofu mkuu wa kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God. Ibada itaanza saa 4 asubuhi na mpaka kufikia kwenye saa 7:30 tutakuwa tumekamilisha pale kanisani. Kisha tutakuja kuzika maeneo haya makaburi saba. Kwa hiyo tunawakaribisha wote kwenye ibada hiyo. Karibuni sana.
Na pengine sasa ni nini ambacho unakumbuka ambacho ni alama ya mtumishi wa Mungu Kenneth Bwilinde?
Kenneth Bwilinde amezunguka kwenye makanisa yetu haya ya jimbo la Mashariki Kusini. Jimbo letu pia ni la kimisheni. Aliweza kutufungua sana kulingana na ule umisheni wa nje aliokuwa akifanya. Wakati fulani alikuwa akitumia screen kuonyesha nani mbalimbali za nje ya nchi, ilitusaidia sana kutufungua kwenye mambo ya kimisheni. Kwa kweli tulikuwa hatuna mwamko mkubwa sana, lakini namkumbuka missionary Bwilinde ni mmoja wa missionary ambaye alifanya kazi kubwa sana ya kutufungua kwenye eneo la umisheni. Kwanza kujua umisheni unaofanyika nje, tulikuwa hatuko vizuri sana kujua nini kinaendelea, lakini yeye alikuja kutufungua, kutuonyesha umisheni unavyofanyika kule nje katika mazingira wakati mwingine magumu. Kwa hiyo ilitutia moyo na sisi kwamba kuna nafuu kidogo huko. Kwa hiyo ilitufungua. Nakumbuka hilo kwa kweli alitusaidia sana kutufungua kwenye maeneo ya kimisheni.
Na pengine sasa ni nini cha kuiambia familia ambao wameondokewa na mhubiri wao?
Kwa sasa ni familia amani ya Mungu iwahifadhi, faraja ya Mungu iwahifadhi, wawe katika utulivu. Najua ni kipindi kigumu sana, lakini Mungu yuko upande wao na Mungu atawatetea. Bado Mungu ni kimbilio, msaada na nguvu unaoonekana tele. Bado atawatetea, bado atawafanikisha na bado atawatendea mema.
Pengine ulipata nafasi ya kuzungumza na Bwilinde kabla ya kufariki.
Mara ya mwisho kuonana na Bwilinde nilikutana naye kwenye hospitali ya Muhimbili. Alikuwa amelazwa hospitali ya Muhimbili, nilikwenda kumuona, na kumbuka siku hiyo alikuwa amechukuliwa Nyama mwilini ya kwenda kufanyiwa utafiti ili kujua changamoto inayomkabili. Kwa hiyo hiyo siku ndo alikuwa amefanyiwa operation. Kwa hiyo tuliongea naye, alikuwa anaonyesha kiu na nia ya kwamba anataka apone upesi ili arudi kwenda kwenye misheni. Tulishangaa, lakini alikuwa anaonyesha kwamba anatamani apone upesi arudi tena kwenye misheni, kwa sababu aliona kwamba kazi inachelewa kwa sababu ya kuendelea kuwepo pale hospitali. Kwa hiyo tulimtia moyo na tuliomba, tukamwambia Bwana atatenda.
Kuna pengine kuna jambo lolote alikushirikisha kabla ya umauti wake?
Kikubwa kwa sababu alishawahi kuja kufanya nani huku kwetu, alikuwa tu anaomba kupata nafasi nyingine tena ya kutembelea makanisa yetu ili kushare mambo ya umisheni, lakini pia kuchangia shughuli za umisheni kule kwake. Kwa hiyo mara mwisho tuliongea naye kwa habari hiyo, lakini Bwana alitoa na Bwana ametoa.
Jibu News TV inafika dunia nzima. Pengine mtu wa Kongo, mtu wa Burundi anatazama klipu hii. Ni nini cha kuambia wale watu ambao wamepatikana ama wamezaliwa na mtumishi wa Mungu Kenneth Bwilinde?
Kikubwa niwaambie kwamba wasikate tamaa kwa jambo hili. Mungu anapomtoa mtumishi wake huwa anakuwa tayari na njia na mpango kwa ajili yao. Kwa hiyo niombe tu wawe na amani, wawe katika utulivu wakati huu. Tunamwamini Mungu ya kwamba hawatabakia peke yao, bali watapata usaidizi ili waweze kuendelea kukua na waweze kuendeleza kazi ya Mungu ambayo missionary Bwilinde ameifanya kule Kongo. Kwa hiyo tuwatakie tu wakae katika utulivu, bado Mungu anawapenda na bado Mungu ana mpango na maisha yao. Kwa hiyo watapata watumishi wa kuweza kuwajenga kiroho na kuwainua na kufanya kazi ya umisheni iendelee katika maeneo hayo ya Burundi na Kongo ambako missionary Bwilinde alikuwa.
Sasa tunakwenda kuzungumza na kaka wa marehemu ambaye anafahamika kwa jina la Ramadhan Bwilinde. Atatuambia kwa namna ambavyo amekuwa na kaka yake mpaka mahali ambapo imefikia hatua ya kwenda kupumzika na Bwana. Karibu sana sasa tumsikilize Bwana Ramadhani akizungumzia hiki ambacho kimetokea katika familia yao.
Mimi ni mkazi wa Kigoma, si mkazi wa Dar es Salaam. Niliposikia kwamba ndugu yangu anaumwa, ilibidi nije haraka sana hapa. Nikafika tarehe 16 mwezi wa 3 2023. Baada ya hapo ya kufika tarehe 17 mwezi wa 3 wa pili 2023, akawa amepata tatizo sana, akaugua sana, nikamkimbiza Muhimbili. Baada ya kukimbiza Muhimbili, tumekaa Muhimbili, waganga watatusaidia sana, wakafanya jitihada yoyote kumsema kwamba wampe dawa, na dawa zimetumika sana sana, lakini Mungu alimpenda naye. Basi tarehe 1 mwezi wa 3 2003 2023 tukawa tumemleta hapa nyumbani. Baada ya kumleta nyumbani tarehe 6 nikamrudisha Muhimbili ili wakamcheki kliniki pale. Baada ya kumtoa kule tarehe 7, tarehe 6 nikamrudisha hapa nyumbani. Tumekaa Jumanne, tuko tunaongea vizuri tu, tukaongea, wachungaji wakawa wanakuja kumuombea, waumini wenzake. Baada ya saa 11 hali ikabadilika. Hali ilivyobadilika, wachungaji wakaja wakamuombea. Walivyomuombea hali ikazidi kuwa mbaya, ikawa mbaya sana. Kufika saa 12 hali ikazidi, ikaenda mpaka saa 1. Ile saa 1:30 nikamnyenyua, nikamuweka kwenye kitanda kake kwenye godoro. Baadaye nikalala pamoja naye. Baadaye nikamuuliza hali inaendeleaje, akatikisa kichwa, hakusema neno lolote. Basi baada ya hapo mchungaji akawa ametoka akaenda nyumbani. Baada ya wale waombaji wanaoomba, ikafika sehemu shemeji ambaye ndiyo mke wake nikamwambia huyu bwana mdogo ametutoka. Baada ya hapo kweli akawa ametutoka, nikamnyosha.
Baada ya hapo nikachukua shuka nikamfunika, basi akawa amemaliza maisha yake. Kwa mpiganaji wa jina la Mungu, ameenda Kongo, ameenda Burundi, ameenda Kenya, ameenda Zambia, sehemu zote alikuwa anaenda kuhubiri neno la Mungu. Alikuwa ni jasiri, Mungu alimchagua akawa jasiri. Alikuwa anaingia Kongo kule, watu nakuta wanapigana, wanakatana mapanga, wanapigana risasi, lakini yeye anaenda katikati yao anawaambia Mungu hapendi. Basi anaendelea na kazi za kufanya. Alikuwa mpiganaji sana, na kwa kweli ametikisa dunia nzima.
Pengine sasa ni nini cha kuambia familia kama kaka wa familia hii, nini cha kuambia familia lakini pia na familia ya marehemu kwa ujumla?
Mimi familia naiambia ikae na amani, kwa sababu Mungu amependa. Sisi tulimpenda, lakini Mungu naye alimpenda zaidi. Tujipe nguvu, kwa sababu hakuna jinsi tena. Familia ijipe nguvu, itulie, basi hakuna tatizo.
Umesema kwa muda mwingi umekuwa naye Muhimbili na umekuwa mara nyingi ukimpeleka kliniki, na hata hatua ya mwisho kabisa ya kuondoka hapa duniani ulipata nafasi ya kuzungumza naye. Pengine ni ujumbe upi alikuachia kabla ya kuondoka?
Hapana, tulikuwa tunaongea mengi, lakini hakuna ujumbe alioniachia hata kidogo.
Neno lake la mwisho kwako ilikuwa ni nini?
Neno lake la mwisho alilolisema, aliniambia kwamba bwana, naomba uchukue simu pale, kuna simu ambayo aliyonipa kwamba itakuwa kumbukumbu yangu. Ni kama yeye Mungu alikuwa ameshaona kwamba Mungu anamuita.
Wapendwa, tutue mizigo na tusiogope kwenda wapi? Kwa Baba. Tuchape kazi, ikifika 80, 90, 100 tuondoke twende wapi? Ndicho kilichobaki. Mwangalie, maana kuna wakati mimi namwangalia mke wangu yuko sehemu fulani, alafu nacheka mwenyewe, nafurahi, nasikia raha, yaani ni ua cheki namna hiyo, nasema Bwana alinishushia neema. Sasa wewe huwezi kumwangalia mke wako ukasema Bwana alinishushia neema.